Wiki moja baada ya Jaji Antony Murima kutoa uamuzi kuwa yeyote anayetaka kugombea kiti cha ugavana hatohitaji cheti cha shahada nchini, hisia kinzani miongoni mwa Wakenya zimezidi kushuhudiwa. Ni uamuzi ambao uliafikiwa kwa hisani ya rufaa yake Victor Buoga. Tunakutana naye Victor Buoga akichimba riziki yake hapa akiendesha biashara ya kinyozi. Buoga anatueleza ni nini haswa kilichangia kuwasilisha rufaa hii mahakamani, akitaka IEBC kuondoa hitaji la shahada na inamaanisha nini hasa kwa wanaotaka kuwania kiti cha ugavana.
Itawapea nafasi murwa kabisa. Hata mimi nataka nikumbukwe kama mimi ndio nilifanya hii kitu ikakuwa hivyo. Juu sasa vile nimesema tu mbeleni, una uwezo, unataka kiti, jamii wamekukubali ukwe mmoja wao, kiongozi wao. Hapa IEBC pia sasa amesema huwezi sema juu sasa hata wakikujua, wakikubali na hujasoma, hujahitimu na tadhima ya juu, huwezi ukakuwa kwa kiti. Basi sasa ikisema wacha wamenyane, wacha wauze sera yao, itafungua vijana wengi sana ama wazee wenye wako na maoni na wale majamii yao wamewa.
Victor anasema kuwa baada ya kumaliza masomo hakufanikiwa kupata kazi, akilazimika kufungua eneo hili la biashara kujipatia riziki. Kulingana na Victor, wengi wa Wakenya wana uwezo na tajriba ya kuwa viongozi, ila baadhi ya mahitaji yanayotolewa na IEBC huwafungia nje.
Kitu ilinisukuma kwanza ni ile kama hao wenye walikuwa wanang'ang'ania viti walikuwa wanafanyiwa.
Juhudi za Victor zikiwakilishwa mahakamani na Osman House ambaye alikuwa wakili wake.
The petitioner, Mr. Victor Buoga, came to me on, what do you think can be done on, is there an area where, because so many candidates were being blocked for gubernatorial elections in the just concluded general election. And when he came to me, I thought it wise to do my little research and see, and mostly because of the case that was brought by the county assembly members who objected to the requirement of an academic degree as a requirement in the just concluded election. So when the petitioner came, and with that case at hand that was just concluded, I found it prudent to go to the Constitution, because Constitution is the grand norm.
Kipengee cha 22 cha katiba kinachohusiana na uchaguzi kinamtaka yeyote anayewania kuwa rais, naibu rais, gavana na naibu gavana lazima awe na shahada. Hata hivyo, Victor akiwakilishwa na wakili wake aliwasilisha rufaa yake mahakamani akipinga hatua ya IEBC kuweka hitaji hili kwani linaenda kinyume na kipengee cha 180 sehemu ya pili ya katiba.
When Justice Mrima found it that a degree was not a requirement for a member of the county assembly, I think there was kind of an oversight, or he did not foresee the implication of his judgment on the gubernatorial position, or rather on the devolution. And that very judgment is what we used as a precedent. The IEBC tried to say that the judgment was, this was the case, let me just look at the case, Assembly Forum and 6 others versus Attorney General and 2 others. That is a 2021 case of which judgment was delivered in around October 15th, 2021. And among the senior advocates were for the petitioners who were members of the county assembly, where the court found that it is not a requirement for a member of the county assembly to go for elections. A degree is not a requirement.
Akitoa uamuzi wake, Jaji Antony Murima alisema kuwa hatua ya wagombea kutohitaji shahada kuwania ugavana itaanza rasmi katika uchaguzi wa 2027.
Angesema angefanya Hiyo kesi yetu judgment inge take effect from the time of judgment, ili isikuwe na kesi kama hii tena, juu 5 years from now there's nothing, there are many things which can happen there. So tunaona kama alifanya jambo mzuri kutuelezea venye katiba inasema, lakini sasa ruling yake pia imegea pande moja juu sasa it means wale wako na kesi bado itawasumbua sana, itawasumbua sasa unless mtu arudi kotini ama si tena tuende tuelezewe kwa nini akaamua kuahirisha judgment mpaka ikue effect ya judgment ikue mpaka 2027, of which is 5 years from now.